Tanya, najua mimi na wewe hatujawahi kuwa marafiki pale chuoni, lakini nikwambie tu ukweli, aliyefanya yale yote ambayo umefanyiwa ni Lara, mwana kikundi mwenzangu. Unajua mwanzoni nilikuwa namwamini Lara, lakini sikujua kama anaweza kwenda mbali na kuharibu maisha ya watu. Angalia sasa, maisha yako yalikuwa mikononi mwetu na nilishindwa kukutetea mpaka pale alipoenda kukubadilishia maksi. Najua ule mtihani ulifaulu, ulifaulu kabisa. Tanya, nimekuja nimeona hata kwa muda niliobakiwa nao sio vibaya nikaweza kusema kilichokuwa sahihi, kwa sababu naweza nisipate hata muda tena wa kusema. Najua kwa sasa atakuwa ananiwinda aweze kunifanyia kitu chochote kibaya, lakini ukweli lazima tuseme. Amemshirikisha Mwalimu Frenki kuweza kufanya jambo hilo. Siara, unajua mnaharibu maisha ya watu wangapi? Ina maana mtu yoyote atakaye kuja pale chuoni kama hana uwezo wa kupigana na nyinyi, ina maana maisha yake ndo yatakuwa yameharibika. Siara, unavyoniona hapa, sitaki kuongopa, sitaki kusema uongo. Sina pesa kama nyinyi, wala sina maisha kama nyinyi. Kitu ninachokitegemea ni masomo yangu. Natambua kwamba Lara ndio ambaye alifanya hivyo, lakini nyinyi kama rafiki zake mlitakiwa mumwelimishe, mweleweshe kwamba anachokifanya sio kitu kizuri, mumkanye. Mnawezaje kuwa na rafiki mwenye roho mbaya kiasi hicho? Kama mtu anaweza kulifanya hilo, maana yake ni kwamba anaweza kuharibu maisha ya watu wengi sana bila mtu yoyote kujua. Siara, nashukuru hata kwa kuniambia, hasa katika muda huu ambao tayari imeshakuwa ni too late. Tanya, kwa nini unasema too late? Bado sio too late. Bado unaweza kufanya jambo. Bado unaweza kwenda na wakakubadilishia matokeo. Unaweza kudai mitihani yako na ukaiona. Tanya, naelewa ya kwamba jambo ambalo linalofanyika ama lililofanyika sio jambo zuri, lakini usivunjike moyo. Pigania haki yako. Usiruhusu mtu akaichukua haki yako mikononi mwako, itakuwa ni vibaya. Tanya, najua hata mimi ni kama wewe tu, nina shida kama za kwako, lakini niliingia katika lile grupu baada ya kuona kwamba wanadharau maskini, ili niweze kujua wana lengo gani na mipango gani. Niliwatumia, na ndiyo maana nakwambia yawezekana sasa hivi tukakaa tukaongea vizuri, lakini sijui ni nini kitakachonikuta huko mbeleni, kwa sababu safari bado ni ndefu. Mimi nadhani usingeruhusu kabisa kitu kama hicho kiweze kutokea, Siara, hata kama ulitaka kuisoma ile grupu, lakini sio kwa namna hiyo. Na sio mimi tu, nasikia wapo watu wengine ambao walipita wakawa wanafanyiwa kama nilivyofanyiwa mimi. Je, kama hawakuipata haki yao, ina maana si walifukuzwa chuo kwa kudisko? Sasa katika kundi lenu mlifaidika na kitu gani? Siara, unajua kabisa mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe, na ndiyo maana tunapambana. Mimi nadhani ungepambana zaidi katika masomo, na ipo siku ungekuja kuwa kama kina Lara, ungekuja kuwa kama hao kina Michelle, ungeweza kuwa kama mtu yoyote yule. Tena wale wanatumia pesa za baba zao, sio za kwao wenyewe. Badilika, wakati ni sasa. Yaani kweli watu wazima tunawekwa ndani muda wote huo, halafu kale katoto kanakuja kututoa. Hii ni dharau ya hali ya juu, ni dharau ndugu yangu. Hata hakuna mtu yoyote ambaye amekuja kuangalia na kusema kwamba hawa watu hawakuwa na hatia. Kila mtu ametuacha huko. Hebu angalia sasa. Yaani hapa nilipo nimechoka. Natamani niende nyumbani kwa yule mwanamke nikamtukane, nimpe vipande vyake mpaka ashike adabu. Yeye ni wakutulaza sisi gerezani, wakutulaza gerezani pale mahabusu, na wale askari ni kama vile wamelipwa, manake wakutaka kusikia kitu chochote. Na huyu mtoto wako Peter ni kama mwanamke, eti anakuja kwa kujificha, anashindwa hata na dada yake, anashindwa kabisa na dada yake. Kwa nini Peter amekuwa mwoga namna hiyo? Anamwogopea nini mama Tanya?
Peter mwanangu asichotaka ni kujiingiza katika haya magomvi yasiyokuwa na msingi, na mimi namwelewa. Mama Mishi, utakuja kutusababishia matatizo, utatufanya tuje tufungwe. Mama Mishi, utatufanya, yani utatusababishia changamoto kubwa sana. Hebu badilika ndugu yangu, hayo maisha unayoyataka hayawezi kwenda hivyo. Hii ni familia ya watu, familia ya watu unataka kujaribia maisha kweli kabisa. Familia ya watu unataka kuipeleka vile ambavyo wewe unadhani kwamba ni sahihi. Eti Mama Mishi, usipobadilika dada yangu, huku mahabusu kutakuwa kama ni nyumbani kwako, na ukitoka mahabusu unaweza ukaenda hata huko magereza kabisa. Kuwa makini, wachana na mambo ya ajabu ajabu. Tatizo lako Rebeka, woga umekuja kale kama mwanamke kanaweza kakatupeleka wapi? Usifikiri kwamba kwa sababu eti kameshinda sasa hivi kakashinda wakati mwingine. Hujui vizuri kitu ambacho naweza kufanya mimi. Hakuna mtu yoyote ambaye hata anaweza kufikiria. Ina maana kumbe ni kweli ni wewe ni mhusika mkuu. Yaani ukaja ukanilaza mimi ndani kwa upumbavu wako. Ndugu yangu, kuwa makini. Wakati mwingine kutakuwa hakuna msamaha.
Frank, huyu binti alikosewa na inabidi kama chuo ujue namna gani ya kuweza kuzungumza naye na kumwomba msamaha. Tena alikuwa anaongoza wenzake, ilikuwaje akapata maksi ndogo sana hivyo, wakati yeye ndo ambaye alikuwa miongoni mwa watu ambao wamefaulu vizuri sana? Ina maana kuna changamoto, na kama kuna changamoto, ina maana kuna watu wengi ambao wamefanyiwa kama huyu binti, sema hawakuweza kurudi na kuja kuuliza kwa sababu tayari ilishatokea. Hapa chuoni lengo letu ni kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha kwamba hatumwonei mtu yoyote, kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba kila kinachofanyika kinafanyika kwa ustadi wa hali ya juu na sio kufanyika tu ili mradi kimefanyika. Sijui unanielewa ninavyokuambia hivyo. Hata mimi nimeona makosa pia, na nilikuwa nafikiria ni namna gani ambayo naweza kufanya nikaweza kuyasahihisha haya makosa. Nikaunda bodi, wale ambao wanakuwa wanakosewa ikawa ni rahisi kuweza kupitia tena ile mitihani yao na kuweza kuangalia kama kweli wamekosewa. Mr. Liam, nabeba jukumu lote la kuweza kukubali hayo makosa na kuahidi nitamtaka radhi yule binti kwa kuweza kumfanya akajisikia uncomfortable hapa chuoni na kuweza kukata tamaa. Naomba unipatie nafasi hiyo niweze kuzungumza naye na nadhani atanielewa na kuomba Mr. Liam, na haitojirudia tena. Nitahakikisha kwa wakati mwingine walimu wanakuwa makini zaidi katika kusahihisha mitihani. Hapa sio kuwa makini tu, lakini pia inaonekana kuna mchezo ambao unaendelea, kwa sababu haiwezekani una mark scheme ambayo majibu yanalandana na majibu yaliyoandikwa katika karatasi la matokeo ya mwanafunzi. Sasa inakuwaje mwanafunzi tena anafeli? Ina maana ile marking scheme haifuatwi. Hii hapo ndo palipo na changamoto, ndo ninapotaka kuelewa ni nini kinachoendelea. Bado nipo nachunguza na ninajitahidi kuweza kuchunguza kwa ukaribu wa hali ya juu, na kisha nitakuletea majibu boss, usiwe na shaka.
Mama samahani, unaumwa na nini? Naweza nikakupeleka hospitali? Tafadhali, tafadhali mama. Unaweza ukaniambia hata kama una dawa zako nikakutafutia, nikaweza kukupa. Pole. Naishiwa nguvu miguu. Nipatie maji ya kunywa.